Kwa kweli kila siku tunakutana na mazingira magumu tuliyakuta jana sio ya leo. Na hapa nimeweza kumtembelea mzee wangu kama unavyomuona. Subhanallah, amepata maradhi na yupo kitandani muda mrefu. Sio maradhi tu, subhanallah, hapa hakuna hata chakula, hakuna futari, hakuna chochote.
Futari inanipiga chenga,
Maskini baba.
futari imenipiga chenga sana. Sema futari sina, sina akiba yoyote ndani humu, sina mbele wala nyuma, watoto wanaweza kuzungumza. Maisha magumu, maana hapa kutwa kucha nalala mimi, au nje sijatoka,
Mzee wetu analalia kitanda cha miti ambacho pia kinamsababishia kiweze kumchinji mgongoni, amefanya vidonda mgongo mzima. Subhanallah.
sina kitu cha kujenga nyumba baharini pale sana masiku kuja upepo hapo wote nifika huko.
Muislamu ni yule ambaye yupo katika shida ya Muislamu mwenzake. Kwa kweli huwezi kuja huku kuwatembelea watu hawa huna pesa ukarudi nao mjini. Huwezi kuja huku usitoke na machozi kwa hali ambazo tunazishuhudia. Banda hili kama unavyoliona kuna zaidi ya watu 14 ambao wanaishi humu ndani. Kuna kina mama wawili wajane, lakini kuna watoto yatima na kuna watoto wengine ambao baba zao pia wamewakimbia wanaishi humu ndani. Hili ni banda la udongo ambalo limejengwa na baba yetu hapa akishirikiana na ndugu yake wa kike, lakini kiukweli hali ya mzee ni ngumu, na humu ndani upepo, baridi, hakuna kitu chochote, chini ni ardhi. Subhanallah. Kwa hiyo tumekuja kuwaona na kuwasikiliza.
Hali ya maisha kama mnavyoiona ngumu, kwa sababu huyu mzee amepata tatizo la mkojo kama miaka 3 iliyopita. Nimeenda naye hospitali mpaka ile tatizo limetambulikana kwamba anasumbuliwa na saratani ya tezi dume. Hali ya maisha ndio kama unavyoiona, kusema kweli
Unakuwa unapata fikra gani pale ambapo unahisi leo ya tatu sijapata riski ya kuweza kumpa baba yangu lakini na ndugu zangu? Wewe kama kaka, hili huwa linakuumiza kiasi gani?
linanihuzunisha kwa sababu kama mtegemezi hukupata we tena wale unaowategemea, lazima huruma itakujia tu kwamba watalala vipi ndugu zangu mie na mimi kikosa, huruma itakujia. Lakini sasa tena huruma itakujia, lakini tena huna jinsi, itabidi kubali matokeo. Ilikuwa mimi nimtolee fidia huyo wakati wa kibaba kimoja, nikita nikamuuliza mwalimu wangu, mwalimu wewe, ule mimi na babangu mdogo mgonjwa na Ramadhani kwa kweli hatoiweza, lakini na mimi hali yangu, mimi msimamizi, hali yangu ngumu, na yule anataka kutolewa fidia, je, nifanye nini? Akanambia la kufanya hapo, we madamu hali yako unajijua ngumu, na yeye hawezi Ramadhani kufunga, basi tumwachie Mungu. Usione hivi, sina uwezo hapa, mimi hufika siku 3 sijagawa chochote hapa, sina hapa na nyama hapa, bwana mkubwa, nyama hali ngumu hivyo.
Unataka kutuambia hukumbuki lini ulikula nyama?
Mie binafsi yangu nyama mie hapo unavyoniona nilikomesha sikukuu ya mwaka jana mfungo 3, mie ninavyoniona hapa.
Fungo tatu. Yaani mwaka mzima hujakula nyama.
Aha. Nategemea tena mpaka sikukuu.
Tunaoishi humu wanawake watatu na wanaume wanne. Watoto mimi na watatu na mdogo wangu kana watano. Hali ya maisha ndo hivyo hivyo, siku nyingine hatupiki, tunapika siku tatu, ndo baba yetu asubuhi huyo hapo anakula dawa, anakula hivyo hivyo bila kumpikia. Hali maisha magumu, tunaomba angalau tusaidiwe na sie kujengewa, kula vivazi hivyo hatuna. Baba yetu ndo kama hivyo, na yeye hana chochote. 150,000.
Umefurahi.
Nimefurahi hapa.
Basi usipike kihogo kitupu tena,
Haya haya,
sawa eh? Usipike kihogo kitupu, nenda hapo njiani wanunulie watoto samaki leo, wanunulie na kamchele kidogo.
samaki tutanunua na sisi tule angalau vitu vizuri, japo muhogo ile tunanunua samaki mzuri tununue angalau na sisi tufurahike.
Na unakumbuka babu lini ulikula nyama?
Na baba unafika mwaka jana sikukuu hapo ndo nyama kilo nusu kilo hapo nyama unampenda hela uwe nacho, je, huna utampenda? Kwanza nyumba sina, nimo tu, na cha pili mahitaji sina.
Haya basi, hii shilingi 200,000 itakusaidia inshallah.
Na na
Nimekuletea pia na tende nzuri sana, na dada yangu pia nimempatia 150,000, itasaidia pia upande wa wajukuu zako, na we hii nakukabidhi inshallah shilingi 200,000 eh?
na na Nafurahi sana Mwenyezi Mungu atoe baraka.
Amin ya Rabb. Nimefurahi sana.
Inafaa wa Mwenyezi Mungu kwa kula siku au kwa kula mwaka mupite mtizame wazee, sasa mtupitie wazee, wapitie wazee mse tuko mjini tuko, mupitie wazee wa shida gani?
Hii ni ziara moja miongoni mwa ziara ambazo Al-Fatah tumekuwa tukizifanya. Kwa kweli hali inasikitisha na ndugu zetu wanatuhitajia sana. Ni wajibu wetu kuweza kuangalia vipi tunasaidia jamii hizi ili wanapata saada. Hawana futari, mazingira magumu ambao wanaoishi, subhanallah. Lakini wakati mwingine hata matibabu, mtu anaumwa anakaa kitandani mpaka anamaliza uhai wake anakosa matibabu. Subhanallah. Tuliojaliwa neema ya mali, tuliojaliwa neema ya afya, tuliojaliwa taaluma, vipi neema hizi na rasilimali hizi tunazitumia kuweza kumtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akhil Karim, ndugu mpendwa, njoo tushirikiane kupitia Al-Fatah, na kwa pamoja tutaweza kuzipunguza au kuzimaliza changamoto na shida ambazo ndugu zetu ambazo wanazo. Na hapa kwa yule ambaye nafsi zetu zimo katika mikono yake Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuamini mmoja wetu mpaka ampendelee ndugu yake yale ambayo anayopendelea nafsi yake. Tujitoe kwa ajili ya Allah na tuwasaidie. Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa ujira mkubwa inshallah.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.